Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil muamalati wa fasidiha li ta'rifil halali wal haram. وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu ta'ala katika mada yetu ya talaka tutakwenda kuangalia maudhui ya yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kulewa na akaamua kumtaliki ama kumpa talaka mke wake, yaani kwa ufupi talaku sakarani, talaka ya mlevi, talaka ya mtu ambaye aliyekunywa pombe kwa ufupi. Almas'alatu alula, tuangalie masala ya kwanza katika upande wa talaka ya mlevi. Talaku sakarani almadhuri bisukrihi, tunamuangalia yule ambaye aliyemtaliki mke wake lakini amelewa na kulewa kwake kafanya kulazimishwa, yaani kwa ufupi amesamehewa kisheria, hakunywa pombe kwa khiari yake, ile pombe aliweza kulazimishwa. Kwa lugha nyingine nyepesi tunasema ya kwamba alitenzwa nguvu, kwa lugha safi ya Kiswahili. Sasa tunamwangalia mtu huyu, je, talaka yake inapita au haiwezi kupita? La yakau talaku sakarani almadhuri bisukrihi, haiwezi kupita talaka ya mlevi aliyesamehewa au aliyepewa udhuru kwa sababu ya ulevi wake, bimaana amelazimishwa katika kulewa. Biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina nne. Nafikiri kila mmoja anafahamu ya kwamba yule mtu ambaye hajawahi kulewa maishani mwake, pindi anapolazimishwa kunywa pombe huwa akili yake inakuwa vipi? Ikiwa ni mara ya kwanza na amelazimishwa, huyu mtu mazingira yake ya kiakili huwa yanakuwaje? Wachwa huyu mwenye kunywa pombe, yule mwenye kuvuta bangi sasa, ambaye hajawahi maishani mwake kuvuta bangi, anapopigishwa ile bangi huwa anakuwa vipi? Sasa yule ambaye kwamba aliyelazimishwa akaweza kunywa pombe, kisheria talaka yake haiwezi kupita. Yaani ashapigishwa pombe huko, hajielewi ametoka alivyotoka, amekuja mpaka wapi? Nyumbani. Akija nyumbani yeye anaona kila kitu ni viko mara mbili mbili. Tuelewana vizuri? Yeye mwenyewe binafsi hajielewi mbele wala nyuma, akaweza kuiandika talaka, talaka yake kisheria haiwezi kupita mtu kama huyo. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 23. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 8, ukurasa ni 62. Nenda kwenye kitabu Kishafu Lqinai Lilbahuti, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 234. Wakad jaa fil ijma, na hakika imekuja katika makubaliano ya maulama. Qala Ibn Qudamata, amesema Ibn Qudama, sawaun zala akluhu lijununin, sawa akili yake iwe imeondoka kwa kupitia wenda wazimu, au ighmain, au akili yake imepotea kwa kupitia kuzimia, au naumin, au pengine imepotea kwa kupitia kulala. Mtu aliyelala pia akili yake huwa haipo. Au shurbi dawain, au amekunywa dawa. Wakati mwingine mtu anaweza kunywa dawa ikawa ni overdose. Inapokuwa overdose ile dawa, Hatimaye inampelekea akili yake kufanya nini? Kuvurugika, akili yake inaharibika. Tuelewana vizuri eh? Kisha akasema au ikrahin ala shurbi khamrin, au alilazimishwa katika kunywa pombe, au shurbi ma yuzilu aklahu, au kunywa kitu ambacho kwamba kinaiharibu na kuiondoa akili yake. Fasharabahu, akaweza kunywa kitu hicho, wala ya'lamu, na ili hali wala hafahamu, annahu muzilu lilakli, kitu alichokunywa kinaondoa akili yake. Fakullu hadha, yote haya tuliyoyataja, yamna'u wuqua talaqi, inazuia kutoka talaka. Riwayatan wahida, hiyo ni riwaya moja peke yake. Wala na'lamu fihi khilafa, wala hatufahamu ndani yake ikhtilafu yoyote. Ina maana moja kwa moja maulamaa wamekubaliana, yule ambaye atakuwa amenywishwa pombe kwa nguvu, au yule ambaye kwamba ameshikwa na wazimu, au akili yake ikatoweka kwa kuzimia au kwa kulala, tuelewana vizuri, au akanywa dawa, dawa ile ikawa ni chanzo na sababu kwenda kuivuruga nini akili yake, au amekunywa kitu chochote ambacho kikampelekea kwenda kuivuruga akili yake, na ili hali alikuwa hajui hiki kitu anachokunywa kitaharibu akili yake. Huyu mtu akitoa talaka, talaka yake kisheria haiwezi kupita. Mimi wakati mmoja nilikuwa naumwa na jino hili. Kuna haya majino ambayo kwamba ya kusagia chakula haya tunaita magego, kwa lugha ya Kiswahili linaitwa gego lile moja, yakiwa mengi yanaitwa magego, dharsun kwa lugha ya Kiarabu, kwa wingi adras, magego. Tumeelewana? Lilikuwa na shimo lile jino. Nikawa nimemtembelea kaka yangu. Nikifika pale ilikuwa ni wakati wa baada salati al-maghrib, nakumbuka ilikuwa Ramadhan, baada salati al-maghrib. Hatimaye akaniona vile ninavyopata shida. Wewe bwana una nini? Nikamwambia kuna jino lafanya nini hapa, lanisumbua sana, lauma, maumivu makali. Sasa namwambia wacha tuone kama maumivu yatakata yenyewe ama vipi. Akaniambia kuna dawa hapa nitakupa uweke kwenye hilo jino, lakini nakupa tahadhari, hiyo dawa usijaribu kumeza mate. Ukimeza mate umeharibu kila kitu. Najaribu kukupa mfano kwamba kuna dawa unaweza kuitumia na usijue kwamba ile dawa inaweza kupeleka akili yako sege mnege ikawa haieleweki. Sasa mimi maumivu yamekuja juu, nitakataa kweli na nahitaji tiba. Nikamwambia nipe hiyo dawa. Kweli nikachukua ile dawa nikaweka kwenye lile shimo la jino pale pap. Akaniambia haya, hii pamba weka hapo, ufanye nini? Ubane, utulie hivyo, ukae kama dakika 5-10 hivi. Sawa, nikaweka ile pamba pale na ile dawa nikatulia. Shekhe, naangalia taarifa ya habari wakati huo. Shekhe, amini usiamini shekhe, wakati naendelea kuisikilizia ile dawa, yule mwandishi wa habari pale nikaanza kuwaona watatu watatu. Nimekaa kwenye kochi, ilibidi mpaka nisijiamini kukaa kwenye kochi lenyewe. Sasa nifanye nini? Niteremke chini, kwa sababu hata lile kochi naona lafanya nini, lazunguka. Nikakaa chini. Brother akajua, akaniambia hiyo dawa umemeza mate na tayari inakuvuruga. Alichofanya, alikimbilia dukani akanunua maziwa, akaniletea maziwa, akaniambia kunywa ya maziwa. Nikapiga ile pakti ya maziwa pale, alafu nikatulia. Baada ya muda fulani akili yangu sasa ndo ikaanza kurudi sawa. Unaona sasa? Sasa kwenye mazingira kama haya unakwenda kumwacha mke wako. Je, talaka inapita kweli? Talaka haiwezi kupita. Kwa sababu gani? Wakati huo akili haipo sawa, umechanganyikiwa, sio wewe. Kwa hiyo ukiwa kwenye hali hiyo huwezi kutoa maamuzi yoyote ya kisheria. Lazima utoe maamuzi ya kisheria ukiwa uko sawa. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 7, ukurasa 378. Wadhalika qiyasan ala talaqi al-majnuni. Anasema yule aliyelazimishwa kulewa akili yake ikavurugika amefananishwa na talaka ya mwendawazimu. Mwendawazimu bila shaka talaka yake haiwezi Haiwezi kupita. Nenda kwenye kitabu Kishafu Alqinai, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 234. Tunaenda kwenye almasalatu thania. Hayo yalikuwa ni masalatu ula katika ile talaku sakaran, talaka ya yule mlevi. Sasa tunakwenda sehemu ya pili, talaku man adkhala ala nafsihi sukra bikhtiyarihi. Tunaangalia talaka ya yule ambaye yeye mwenyewe ameiingiza nafsi yake kwenye ulevi. Huyo hakulazimishwa, amekwenda kwa raha zake mwenyewe, anaondoka kwa miguu yake mpaka sehemu ya kunywa pombe, anakaa anaagizia glasi zake kadhaa, kama ni Tusker, kama ni hizi za umu mitaani, anapiga makopo yake alafu anaondoka. Sasa tunataka tumwangalie huyu ambaye yeye mwenyewe binafsi anakunywa pombe kwa hiari yake, talaka yake yapita ama haipiti? Ikhtalafa alulama, maulama wamekhtalifiana fi hukmi talaki man adkhala ala nafsihi sukra bikhtiyarihi, katika hukumu ya yule ambaye amejiingiza kwa nafsi yake mwenyewe kwa kupenda kwake katika ulevi. Ala qaulain, maulama wamekhtalifiana juu ya kauli ngapi? Mbili. Tuangalie kauli ya kwanza ya maulama. Alqaulu la awwal, kauli ya kwanza, yaqa'u talaku man adkhala ala nafsihi sukra bikhtiyari, inapita talaka ya yule ambaye kwamba yeye mwenyewe binafsi ameamua kwenda kupiga pombe, hakulazimishwa na mtu shekhe, yeye mwenyewe talaka yake inapita mtu huyo. Wadhalika biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi mangapi? Aina nne. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu bin Abidin, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 240. Wa fil Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 2, ukurasa 571. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 62. Wa huwa qawlu ta'ifatun min as-salaf, wa huwa qawlu ta'ifatin min as-salaf. Anasema na hii ni kauli katika wale maulama masahaba waliotutangulia. Tumeelewana eh? Ya kwamba yule ambaye atakunywa pombe kwa khiari yake yeye mwenyewe bila kulazimishwa, talaka yake imefanya nini? Talaka imepita. Nenda kwenye kitabu Nailul Autari, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 280. Al-adilla, tuangalie dalili. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, fa in talaqaha, na pindi mwanamume anapomuacha mke wake talaka hizo tatu, fala tahillu lahu min ba'du, haiwi halali baada ya hapo ya kuzitoa talaka tatu, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka mwanamke yule akaolewe na mume mwingine. Sio kwamba umezitoa talaka hizi kwa mpigo, hapana. Talaka hizi umezitoa kwa awamu, kwa nyakati tofauti tofauti. Amekuletea utovu wa heshima na adabu kwa mara ya kwanza, ukaamua kumuonya, ukampa talaka ya kwanza, akajirekebisha, mkarudi kwenye ndoa yenu. Baada ya hapo akakaa kwa kipindi fulani, akarudi kwenye mazingira yake ya kutokuwa na heshima na adabu na ndoa yake, ukampa talaka ya pili. Bado tunahesabu ni atalaku arrajii, talaka ya kuweza kumregelea nani? Yule mke wako. Hatimaye akaweza kujirekebisha, mkarudiana tena, mkawa wanandoa. Baada dhalika mumekaa kwa kipindi fulani, akaanza tena utovu wa heshima na adabu, hakuheshimu ndani ya nyumba kama mwanamume. Tumeelewana? Ukaamua kutoa talaka ya tatu. Sasa hii talaka ya tatu ikishatoka, hawi halali ya kuweza kumrudia huyo mwanamke tena mpaka mwanamke yule amalize idda, aende akaolewe na mume mwingine kwa khiari na mapenzi yake mwenyewe, waishi watakavyoishi, kisha waje wakorofishane, wasielewane. Yule mwanamume akaamua kutoa talaka, akakaa idda, akamaliza idda yule mwanamke. Sasa wewe uliomuacha talaka tatu amekuwa halali kwako. Kivipi? Unatakiwa uende ukamuombe tena kumuoa kwa mahari tofauti na awali ulivyotoa.
Sasa hivi unamuoa kama mke mwingine mpya, sio kwamba eti unamrudia. Bwana turudiane bwana, si wajua tulizaa watoto tukalewa. Hakuna kitu kama hicho. Toa mahari uweze kumuoa kwa mara nyingine mpya, arudi nyumbani kwako. Sasa ndio hapa Mwenyezi Mungu anasema fa in talaqaha, na mtu pindi anapomuacha yule mke wake, fala tahillu lahu, haiwi halali kwake yeye, min ba'du, baada ya hapo, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Hiyo ni Suratul Baqara aya 230. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili. Awalan, sehemu ya kwanza katika muongozo wa dalili, anna hadha amun fi sakarani wa ghairihi. Hii aya iliyoshuka kwa ummati Muhammadi, hukumu yake inafanya kazi kwa kila mtu wa ummati Muhammadi aliyeoa. Sio kama tuelewana vizuri eh? Sio kwa mtu fulani ya kwamba haifanyi kazi. Hapana, hii aya inachanganya hukumu yake kwa kila mwanandoa ambaye kwamba aliyeoa, awe ni mlevi asiwe mlevi, maadamu kamuacha mke wake talaka tatu, sio halali kwake kumrudia mpaka aolewe na mume mwingine, aachike, amalize idda, kisha ndo afanye nini? Aje amuoe kisheria. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Tahawi, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 14. Thaniyan, tukienda kwenye muongozo wa pili, anna la akla zala bisababi maasiya. Kwa nini talaka yake ipite mtu huyu ambaye kwamba amefanya nini? Amekunywa pombe. Tuelewana vizuri? Anasema ni kwa sababu akili yake imeondoka kwa kupitia sababu ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Nani asiyejua pombe ni haramu? Katika zama zetu hizi mashekhe wanapiga kelele misikiti mbalimbali, darsa mbalimbali zinatolewa, mihadhara mbalimbali inatolewa. Inakuwaje kwamba mtu asielewe ya kwamba nikinywa pombe nimemuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Bali wakati ule unakunywa pombe imani yako inavuliwa, kama mfano unavyoivua kanzu ukaiweka kwenye msumari pale. Haya, jiulize, wakati ule sasa unakunywa pombe, glasi yako ya mwisho malakul mauti anaichukua roho yako, vipi unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo talaka yake inapita kwa sababu aliamua kunywa pombe yeye mwenyewe kwa khiari, kwa kumuasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo talaka lazima ipite kwa sababu akili yake aliiondoa mwenyewe kwa kupitia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini? Fawakaa talaqu uqubatan lahu, talaka hiyo imepita kwa sababu ni kama adhabu kwake yeye, ajue ya kwamba kumbe kunywa kwangu pombe ndio kumenisababishia nikaitoa hii talaka, na sheria ya kwamba inasema imepita, yani ili iwe adhabu, kesho asirudie tena kunywa nini? Kunywa pombe. Lakini lau tukimwambia talaka haipiti bwana, kesho anapiga tena pombe yake, anakuja kama kawaida tu. Talaka anaandika asubuhi, anaambia shekhe, ulimwacha mke wako jana. Aha, wajua ukilewa talaka haipiti, itakuwa si ni mchezo huo? Naam. Nenda kwenye kitabu Albanayatu fi sharhi lhidayati lilaini, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 301. Alqaulu thani, tunakwenda kwenye kauli ya pili, anasema la yakau talaqu man adkhala ala nafsihi sukra biikhtiyari. Sasa hii kauli ya pili wanasema talaka haipiti kwa yule ambaye kwamba atakunywa pombe kwa nafsi yake yeye mwenyewe bila kulazimishwa. Unaona maulama hawa eh? Kule wanasema talaka inafanya nini? Inapita. Na upande wa pili wanasema talaka haipiti. Sasa tutaangalia na hawa wametegemea dalili za aina gani. Wa huwa qawlu inda alhanafiya, wanasema hii ni kauli ya upande wa watu wa Abi Hanifa, ya kwamba wao wamepitisha yule mwenye kunywa pombe kwa khiari yeye mwenyewe, kwa nafsi yake yeye mwenyewe, talaka haiwezi kupita. Lakini vile vile Washafiia ni pia kauli ya Imami Shafii. Imami Shafii anasema pia talaka yake haiwezi kupita. Wa qaulu taifatin min as-salaf, pia ni kauli ya maulama na watu wema waliotutangulia baadhi, wakisema mwenye kunywa pombe kwa khiari na matakwa yake yeye mwenyewe, basi talaka yake haiwezi kupita. Nenda kwenye kitabu Albanayatu fi sharhi lhidaya, kitabu nambari 5 ukurasa 301.
Wa fil Hawi al-Kabiri kitabu nambari 10 ukurasa 419. Wa fil Majmu'i al-Fatawa li Ibn Taymiyyah kitabu nambari 33 ukurasa ni 102. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, tumsikilize Ibn Taymiyyah anasema nini? Amesema Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, hadhihi almas'alatu, haya mas'ala ya mtu kwenda kunywa pombe kwa khiari yake yeye mwenyewe bila kulazimishwa, fiha qaulani lilulama, ndani yake kuna kauli mbili za wanavyuoni. Tumeelewana vizuri eh? Asahuhuma, kauli ambayo ni sahihi na iliyopita kwenye kauli mbili hizo, annahu la yakau talaquhu, kwamba talaka yake haipiti. Kauli si hizo mbili. Kauli ya kwanza wanasema talaka ina ili iwe ni ukubatan lahu, ni adhabu kwake yeye. Kauli ya pili wanasema talaka haipiti kisheria. Sasa Ibn Taymiyyah anasema hizo kauli mbili, kauli iliyokuwa sahihi ni hii kauli ya kwamba talaka yake haipiti kisheria. Fala tanakidu yaminu as-sakran, kwanza hakiwezi kukubaliwa kiapo cha mlevi. Mimi namdai mlevi Sheikh, kila siku apiga pombe akosi Sheikh klabu, na mimi namdai pengine 10,000 Sheikh. Tuelewana vizuri Sheikh? Kila nikimpata jamaa yuko Keroro, yuko hapa, ama sivyo Sheikh? Nikimuuliza Sheikh, vipi wewe wapata pesa za kunywa pombe, mbona za kwangu upate za kunilipa? Mimi nikaamua kumchukua yule nikamleta pengine labda kwa kadhi au kwa hakimu. Bwana, mimi nimekuja, huyu bwana ananihangaisha bwana, pesa ya kunywa pombe anayo, lakini mbona ya kunilipa hana? Bwana, mimi nataka hapa aape pesa yangu ataileta lini? Na mtu tayari yuko wapi? Hakimu wa makadhi akamwapisha, wallahi wabillahi watallahi, kesho saa 7 nitakuletea pesa yako. Kisheria kiapo chake hicho hakipiti, kwa sababu mlevi akuahidi kitu sasa hivi, kesho mtafute. Bwana, jana tulikuwa saa 10 pamoja, uliniambia kuna kitu fulani. Mimi kabisa? Si ni wewe? Hapana, huyo labda ni mtu mwingine. Mimi na yeye jana tulionana kweli jana eh. Yaani ashasahau kwamba jana alikuwa akili yake. Sasa vipi kiapo chake kitapita mtu huyo? Au talaka yake itapita kweli pia? Mtu alielewa, haiwezi kupita, ndo maana yake hiyo. Wala yakau bihi talaku idha talaka, na vile vile wala talaka haiwezi kupita akiamua kutoa talaka. Kwa hiyo maulama wanasema hii kauli ya pili ndiyo sahihi ya mlevi, hata kama amelewa kwa khiari yake mwenyewe, akitoa talaka haiwezi kupita kisheria. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa, kitabu nambari 33, ukurasa ni wa 102. Al-adilla, tuangalie dalili sasa, wametegemea dalili gani? Awalan min alkitabi, kwanza tuangalie dalili kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, musikurubie swala na nyinyi ikiwa mmefanya nini? Mumelewa. Hata taalamu ma taqulun, mpaka mujue yale mnayoyasema. Umeona hapo sasa Sheikh? Mlevi kweli anaweza kuingia msikitini, Allahu Akbar, akaelewa anachokisema kweli? Sasa Mwenyezi Mungu anatukataza mlevi asijaribu kuingia msikitini na kuswali mpaka afahamu kile anachokiongea ni kitu gani. Kaangalia Suratu Nisai aya nambari 43. Wajhu dalala, mwongozo wa dalili, annahu lam yurattib ala kalami sakarani hukma, ya kwamba haiwezi kuhesabiwa juu ya maneno ya mlevi kwamba ni hukumu, hata siku moja haiwezi. Si kama hivyo kutoa talaka, utahesabu vipi? Amwambia mke wake, mimi nishakuacha bwana, kwani nini wanawake wako wengi? Na mtu yuko hapa, yuko hapa, dakika 5 hata sio nyingi, anamwita mke wake, we mke wangu wewe, kuja hapa. Na si ashatoa talaka huyu. Umenielewa hapo? Kwa hiyo maneno ya mlevi hayawezi kuchukuliwa kama ni nini? Ni hukumu, hata yakuna aliman bima yakul, mpaka aelewe kile ambacho anachokisema.
Nenda kwenye kitabu I'lamul Muwaqqi'ina libni al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 87. Thaniyan min as-sunnati, dalili ya pili ni kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi hadithi Maizin, katika hadithi ya sahaba mmoja alikuwa akiitwa Maiz, lamma aqarra ala nafsihi bizina, pindi alipokubali kwa nafsi yake kumwambia Mtume, mimi nimezini. Yataka moyo, sio? Wewe unajua wazi mimi nitachukuliwa hukumu hapa, ima ya kupigwa mawe mpaka nife au ya kupigwa mboko. Leo unakuja kwa Mtume unamwambia mimi nimefanya nini? Nimezini. Yahitaji imani ama haihitaji imani, Sheikh? Yahitaji imani, Sheikh. Sasa hadithi ya Maiz, alikiri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba yeye amezini. Fasaala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akauliza Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, abihi junun, huyu Maiz ana wazimu huyu? Yani amekuja alikotoka mpaka kwa Mtume anamwambia nimefanya nini? Sasa Mtume anawauliza maswahaba zake, abihi junun, huyu mtu ana wazimu? Fa ukhbira annahu laysa bimajnun, akapewa habari ya kwamba ya Rasulallah, huyu jamaa sio wazimu huyu, akili yake ipo timamu. Mnasema yuko soba, sio? Akili yake ipo nini? Ipo sawa shekhe, hana wazimu. Faqala, Mtume akasema tena, ushriba khamra, au amenywishwa pombe mpaka anakuja kusema amezini, amenywishwa pombe huyu? Faqama rajulun fastankahahu, akasimama mtu kwa ajili ya kumchunguza, kumnusa, je, ana harufu ya pombe? Falam yajid minhu riha khamri, wala hakupata kwake harufu ya pombe. Akaona kwamba huyu jamaa yuko nini? Yuko salama na akili yake ipo sawa. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, azanaita, anamwambia Maiz, umezini? Faqala naam, akasema ndiyo ya Rasulallah, mimi nimezini bwana. Faamara bihi farujima, Mtume akamuamrisha watu wampige mawe mpaka akafa. Alo, mwanielewa ya jamaa? Hukumu ya mwanandoa, hukumu ya mtu aliyeoa au ya mama au binti aliyeolewa, anapopatikana amezini na ushahidi upo, lau kama tuko kwenye chini ya dola ya Kiislamu, wanatakiwa wapigwe mawe mpaka wafe. Hiyo ndiyo hukumu. Halo, mwanielewa? Lakini yule ambaye ni azib au yule ambaye ni aziba, yule hajaoa au hajaolewa, wanatakiwa watandikwe bakora za kisawasawa. Sheikh, tumeelewana vizuri eh? Watandikwe bakora. Mnajua zile bakora zile sio za kuwabembeleza, bakora za kisawasawa Sheikh. Kisha baada ya kuwa wameshatandikwa, wanatakiwa kutenganishwa, kila mmoja apelekwe sehemu mbali na mwenzake, waende wakatubie juu ya dhambi walioifanya. Tumeelewana Kiswahili hapo? Sasa huyu alichukuliwa hukumu ya kupigwa mawe kwa sababu yeye alikuwa yuko kwenye ndoa na amefanya nini? Amezini. Kama wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiwa na mwanamke, wacha huyu ni mwanamume. Mwanamke alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, inni zanaitu, ewe Mtume wa Allah, mimi nimezini. Na Mtume akimwangalia huyu mwanamke ni mke wa mtu, mke wa mtu amezini na mtu mwingine. Kisha akamwambia Mtume, na matokeo ya zinaa hiyo nimebeba ujauzito. Kwa ufupi, nina kiumbe ambacho ni cha nje ya ndoa kwenye tumbo langu. Mtume akamwambia, nenda ukalee mimba yako mpaka wakati ikifika muda wa kuzaa, ukizaa njoo. Yule mama akaenda kulea mimba yake mpaka miezi 9 ilipofika akazaa. Baada ya kuzaa tu akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, Rasulallah, mimi ni yule mwanamke ambaye nilikuja nikakwambia nimezini na nina kiumbe cha haramu ndani ya tumbo langu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda Kamnyonyeshe mtoto wako mpaka amalize miaka mingapi? Miwili. Kwa sababu mtoto ananyonyeshwa miaka hii. Lakini kuna wengine hawafahamu hilo. Kila mwaka mtoto vimepangana kama vijipanya na mabata hivi. Mtoto haki yake anyonye miaka mingapi? Miwili. Akamnyonyesha yule mtoto mpaka miaka miwili. Alipomaliza miaka miwili akarudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliporudi kwa Mtume, Mtume akahakikisha yule mtoto atapata mazingira mazuri ya kulelewa. Akamuamrisha yule mama apigwe mawe. Akachimbiwa shimo, ikabaki sehemu ya shingo, watu wakamtwanga mawe mpaka akapoteza uhai wake. Lau kama hukumu ya Kiislamu inasimama, kusingekuwa na wazinifu shekhi, kusingekuwa na wezi. Lakini tuko kwenye daulatil kafara. Kilichobakia unapokuwa umezini, basi rudi kwa Allah ufanye nini? Utubie basi. Illa man taba, illa man taba wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Isipokuwa yule aliyemkosea Allah, baada ya kumkosea Allah akarudi akatubia, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale maovu yake yaliyomfanya aje atubie, Allah anayabadilisha kuyafanya kuwa mema. Allahu Akbar. Tunataka nini sisi shekhi? Yaani ile zinaa uliyofanya ukatubia kwa Allah, Allah anaigeuza anakulipa thawabu. Subhanal Malikil Quddus. Kisha kesho tunaambiwa kuna Waislamu wanakwenda motoni. Huu ni mtihani eh? Kwa hiyo moja kwa moja huyu bwana akaamrishwa apigwe mawe na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wajhu dalala, tunaangalia muongozo wa dalili katika hadithi hii. Qauluhu, neno lake Mtume, ushriba khamra, huyu mtu kanywishwa pombe. Hili neno alikuwa Mtume anamaanisha nini? Yadullu, inatoa dalili neno hili ala annahu, ya kwamba yule ambaye aliyekuja pale ambaye ni nani? Aliyezini. Intabayana anna Maizan, lau ingebainika ya kwamba huyu sahaba ambaye ni Maiz kana sakarana, alikuwa wakati anatoa lile jibu kwamba nimezini, kama ingegundulika alikuwa amelewa, lam yasiha iqraruhu, isingekubaliwa lile neno lake la kukubali mimi nimezini. Mmenielewa? Kama ingekuwa amelewa na Mtume akamuuliza, tuelewana vizuri, umezini? Akajibu ndiyo nimezini, ikabainika ametoa kauli ya kuzini lakini amelewa, kisheria isingekubalika kule kusema nimezini. Wa idha lam yasiha iqraruhu, na ikiwa moja kwa moja haitokubalika kwa neno lake alilosema la kukiri amezini, ulima, imefahamika anna aqwalahu batila, kwamba maneno yake yote mlevi yatakuwa ni batil, hayakubaliki, ka aqwali almajnun, yanakuwa ni kama maneno tu ya mwenda wazimu. Alo, mwanielewa eh? Mupo? Nenda kwenye kitabu Alfatawa Alkubra libni Taimiyata, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 304. Thalithan min alathar, tunaangalia sehemu ya tatu katika athar. Athar ni vitendo vilivyofanywa na masahaba ridwanullahi alaihim au maneno yaliyozungumzwa na masahaba ridwanullahi alaihim na Mtume akakubaliana na vitendo na maneno hayo, ndio inaitwa athar. Qala Uthman radhiyallahu anhu, amesema Uthman radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, laisa limajnunin wala lisakarani talaqun, haipiti kwa mwendawazimu wala kwa mlevi talaka. Mlevi, mwendawazimu, talaka zao hazipiti kisheria. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 191. Wa fi Irwai lghalili lilalbani, kitabu ukurasa utakwenda 2040 na ngapi? 45. Rabian, tunaangalia kwa nini talaka ya huyu bwana isiweze kupita. Anna zawala la aqli bilmuskiri, ya kwamba kupotea akili kwa kupitia ulevi, yushbihu zawala la aqli, inafanana Kwa kupotea akili, biistimali lbanji, kwa kutumia bangi. Kuna watu wanavuta bangi hapa? Au mnisamehe kidogo, tuelewana vizuri eh? Yawezekana kuna mtu aliwahi kuvuta bangi, sawa Sheikh? Wengi wanavuta bangi, sio? Bangi ni ulevi, tuelewane. Wewe kwa unapiga bangi, jua unafanya jambo la maasi, unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema hapa ni kama mfano wa mtu ambaye akili yake imeondoka kwa kutumia bangi, washurubi dawa, na kunywa dawa. Sasa hii dawa yategemea, kuna dawa mtu ambaye ameitumia amepewa na daktari ikaweza kuigeuza akili yake, na kuna wengine sasa hivi wanatafuta zile dawa za wenda wazimu wale, Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nasikia wanatafuta zile dawa eti zina steam, zina steam Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mtu anakula mugokaa, anakula mairungi yake, anatumia na zile dawa na peremende zake na soda yake, amechanganya mkorogo wa kila aina Sheikh, eti anatafuta steam. Mwingine kama ana mawazo anakuambia bwana Shekhe, hii dunia bwana, ukiendea hivi hivi kichwa kikavu kikavu, ndugu yangu, utajikuta umevua suruale tu atembea mtaani. Wakati mwingine lazima kidogo upoteze mawazo. Huyo aliyekwambia ya kwamba ukitumia kilevi unapoteza mawazo ni nani? Hebu kwanza jiangalie ndugu yangu katika imani. Wakati ule umekaa pale nyumbani, akaja rafiki yako au umemtembelea rafiki yako kwake, ukampelekea matatizo yako. Bwana ndugu yangu, mimi nyumbani nina matatizo, sielewani na mke wangu, tafash hivi na hivi, wallahi imekuwa tafrani mpaka nyumba yangu naiona kama jahannam. Rafiki yako anakushauri, anakuambia da, ndugu yangu, mimi naona wateseka bure tu, lakini suluhisho lipo. Haya, suluhisho ni lipi? Ah, twenzetu nikakupe dawa shekhe. Mwatoka mkifanya hivi mwaingia klabu. Ah, oya vipi, mbona tuingia sehemu ambayo sio sahihi? Wewe umetaka dawa, hebu tulia shekhe, tuingie bwana. Wapewa ile glasi bwana, ukipiga hivi, ah, mbona chungu hivi? Kwenye hiyo hiyo chungu ndo kuna utamu hapo. Twende mpaka ya pili ya tatu, utaanza kuhisi utamu tu. Tuelewana vizuri eh? Glasi ya kwanza, ya pili. Wajua mtu ambaye ni mara ya kwanza akishaanza kupata ule utamu sasa anazibugia kama maji sasa. Twende, twende. Jamaa larudishwa nyumbani, halijielewi, laangushwa kwenye kochi pale la unguruma kama gombe lataka kuchinjwa shekhe. Mapombe hiyo. Sasa nakuuliza swali, baada ya kuwa ushapigishwa ile pombe, ukiamka na ukizinduka, je, umesahau yale majukumu na matatizo ya nyumbani au bado ndio umejiongezea matatizo? Maana waamkia pale pale, uamki akhera wala kwenye pepo. Ukiamka mke wako ndio yuko pale, jana ulisahau, ulikwenda kujipiga pombe huko, bado mimi niko na wewe. Haya, stress zimeondoka? Hakuna, bali wajiongezea nini? Maradhi katika mwili wako. Kwa hiyo anasema washurbi dawa, na mwenye kunywa dawa, wa fihi ma la yakau talaqu bil ittifaq, na katika watu wawili hao moja kwa moja talaka yao haipiti kwa makubaliano ya maulama. Umekunywa dawa, umevuta bangi, umekunywa pombe, talaka haiwezi kupita kisheria. Nenda kwenye kitabu Albanayatu fi Sharhi Lhidaya, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 301. Naomba tufanye subra insha Allahu taala ili tuweze maliza hii maudhui yetu insha Allah. Khamisan, tunaangalia sehemu ya tano, liannahu faqidun lilaqli, ni kwa sababu amepoteza akili. Fahuwa kalmajnuni, anahesabika ni kama mwenda wazimu, huyu mtu hawezi kuwa na akili. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti libn Uthaymin, kitabu nambari 13, kurasa ni wa 220. Itakuwa tumemaliza hapa insha Allahu taala katika upande wa talaka ya yule ambaye ni mlevi. Tumeelewana ya jamaa? Kwa hiyo hapa tumeangalia walevi aina ngapi ya jamaa? Tumeangalia walevi aina ngapi?
Tatu, nne.
Ine. Mzee aonekana somo leo kali, mashallah. Tumeangalia walevi aina mbili tu mzee, ila sehemu ya pili ikagawanyika kwenye kauli ngapi? Mbili. Wakawa walevi aina ngapi? Tatu.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nahesabu ile ulevi ya dawa, ulevi ya miraa, ulevi ya pombe. Nilikuwa nahesabu sasa hizo vitu.
Mlevi wa aina ya kwanza mzee wangu Ni yule mlevi ambaye kwamba amelazimishwa kunywa pombe.
Kwanza swali ile nataka kuuliza,
Tutaulizana mzee, hatujafika, tulia kidogo kwanza. Mlevi wa aina ya kwanza ni yule ambaye amelazimishwa kunywa pombe, jamaa amemshika kwa nguvu au rafiki. Wakati mwingine mtu rafiki amekushikia kisu ama amekushikia bastola, sheikh, wajifanya mcha Mungu sana, leo utapiga hii pombe hapa, kisha ukaswalisha watu msikitini kule. Piga hiyo pombe. Kisheria haukuambiwa ukatae, kunywa hiyo pombe, usalimishe roho yako. Tumeelewana vizuri? Umelazimishwa kumuasi Allah, lakini imani yako iko kinyume na kulazimishwa kwako. Umenielewa vizuri hapo? Ni kama mfano wa nani? Ammar ibn Yasir, wakati mzazi wake wa kiume na wa kike wamefungwa katika viguzo, jua kali la Makka, wanateswa na kuangaishwa, wanatakiwa watoke kwenye Uislamu. Mama yake Ammari anaitwa nani? Sumeya. Anaitwa Sumeya. Alikataa yeye, siwezi mimi kutoka katika Uislamu bwana. Akachomwa mkuki katika sehemu zake za siri mpaka akapoteza uhai. Wa kwanza shahidi katika Uislamu ni mwanamke katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ammari anaangalia mama yake anavyofanywa. Tuelewana vizuri eh? Lakini akiangalia mzee Yasiri ambaye ni baba yake pia naye huku anadhalilika, anapata shida, anaambiwa aseme Hubal. Hubal. Hubal ni katika yale masanamu makubwa, inahesabika ni miungu mikubwa katika Makureishi. Ilifikia mahala alijikuta Ammari anasema Hubal, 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 wakamuacha. Na hapo Mtume anatumana mtu anakuja anawaambia watu wa nani? Wa mzee Yasir, sabra na ala Yasir fa inna mau'idakumul janna, kuweni na subira familia ya mzee Yasir, nyinyi malipo yenu ni pepo mbele ya Allah, huku kuteswa kwenu msiangalie. Ammari alilia baada ya kuisikia kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi ya Rasulallah, wakati tayari nimekubaliana na miungu yao Hubal, Hubal, Hubal. Ndiyo ikateremka aya katika kumsapoti nani? Ammar, kwa sababu maneno aliyoyasema hayatoki moyoni, yanatoka ulimini, kwa sababu tu ya kuhofia wale wazazi wake wasiendelee kuadhibiwa. Tumeelewana vizuri? Sasa ikiwa mtu kakulazimisha, Sheikh, na mwaga ubongo sasa hivi, piga kopo la nani hilo la pombe, piga Sheikh, piga Sheikh. Ukishamaliza Sheikh umeridhika, nenda wale wale ufike nyumbani, inshallah Mwenyezi Mungu amekusamehe Sheikh. Sasa mtu ambaye amelazimishwa talaka yake haiwezi kupita. Lakini sasa tumekuja kwenye mtu wa pili, yeye hakulazimishwa, yeye mwenyewe binafsi katoka kwa miguu yake miwili na akili yake mpaka klabu, akakaa akapiga pombe yake. Baada ya hapo sasa huyu mtu ana hukumu ngapi? Mbili. Hukumu ya kwanza maulama wanasema akiandika talaka imepita, wakatoa dalili zao. Hukumu ya pili maulama wakasema talaka yake haipiti. Kwa sababu gani? Wakati anaitoa talaka hakuwa sawa. Mumenielewa Kiswahili? Lakini wale wa kule mwanzo wanasema hapana, huyu alichagua mwenyewe kumwasi Allah, kwa hiyo aliipoteza akili kwenye mazingira ya kumwasi nani? Allah. Kwa hiyo talaka itapita kama adhabu kwake. Fahimtum wala la? Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Naam. Sasa mzee wangu tunakuja kwako. Unasema una swali, ni swali gani hilo?
Umejibu wewe.
Oh, nishajibu tayari. Mashaallah, tabarakallah. Naam, haya mwingine mwenye swali? Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.